We guys, sijui kama mliona hii video ya huyu mwanamke guys. Aki wanawake, aki wanawake, aki wanawake guys. Kuna huyu mwanamke guys, vile mnamwona tu hapo kwa video, ameweza kuua bwana yake pamoja na watoto wawili guys. Wa? Yaani ni jambo la kunishangaza na kushtua guys. Imagine mama akazaa watoto wake wawili na watoto wamegrow. Imagine wamekosana na bwana yake, akanunua sumu, akapatia bwana yake na akapatia watoto wake wawili. Alafu ile kitu yenye ambao imenishangaza, baada ya kuwapatia hiyo sumu, alipoona sasa wanataka kukufa, sasa ile unajua venye mtu ana struggle, ana struggle juu ya hiyo sumu, hata angechikwa na ile huruma tu aseme hata alete maziwa ama achukue watoto awapeleke hospitali ili watoto wapone. No, ile kitu yenye alifanya tu kuwakisha kamera watu wangu ili akaweze kuona vile wanakufa. So akawakisha kamera na kisha akimaliza akatuma kwa mitandao guys. Guys, aki wanawake sijui tuko na shida gani watu wangu. Imagine hivyo hivyo huyu mama ndiye ameua watoto wake. Ameua watoto wake wawili na bwana yake. Imagine watoto innocent wawili. Wacha tu niwaambie ladies, hata kama tuko na difference kwa nini, kwa ndoa zetu, please, watoto tunaingiza wa nini? Watoto ni innocent, mtoto ajui chochote, ajui mmeulizana nini, at the end of the day unakuja unaweka mtoto kwa mambo zenye yeye ajui. For sure ladies, sasa huyu mtoto au watoto kweli wao sasa wanakufa juu ya nini? Juu ya watu wawili wameulizana, chenye wameulizana watoto hawajui. Alafu sasa wewe mzazi unaua tu watoto. At least yeye angeua mwanaume wake, awachane tu na watoto. Imagine, wanaona tu watoto venye wana struggle, yani wanaenda tu wanaangukia baba yao penyako. Yani watoto wengine, mwingine alikufa kama ameangukia baba yake tu hapa kwa kifua guys. Yani kama amealalia tu baba yake. Yani ile struggle na kifo. Na imagine na mwanamke tu ako tu hapo amewakisha tu kamera. Imagine anaendelea tu kuwaona venye tu wana struggle watu wangu. Imagine anaendelea tu kuwatch tu venye wana struggle. Watu wangu, aki wanawake tumekuwa wanyama zaidi. Yaani tumekuwa wanyama, mimi hata ninashangaa. Just imagine mtu unabeba mimba for 9 months, alafu unazaa mtoto uchungu wa hiyo leba yote, alafu sasa unakuja unaua mtoto wako. Unaua mtoto wako wewe mwenyewe, tena na mikono yako mwenyewe. Yaani hiyo kitu ni chungu sana. Yaani nimesikia pain nyingine nyanki si ya kawaida. Juu ninashangaa ni uchungu gani, ni kitu gani hiyo mtu yenye ambaye amekufanyia mpaka ofiru tu yani omue pamoja na watoto wake? Angemua peke yake basi, hata kama basi angekuwa amedecide tu na ana feel tu kuua, angeua tu bwana yake peke yake. Ana tena hata kwa nini uwe bwana mtoto wa mtu? Juu pia hata huyu mwanaume ako na wazazi wake. Yaani unaingilia tu, unachukua tu mtoto wenyewe tu unampatia sumu. Funny enough, ile kitu ile kitu yenye ambayo kwanza inanibo, Alafu anachukua kamera, anawakisha kamera, anaanza tu kuwarekodi venye, yani wanatapika, vile tu wanahangaika tu, hata hawezi chikwa tu na huruma tu ile kidogo tu hivi, atasema tu oh my God, mtoto wangu anakufa, wacha tu nimuokoe ama nikimbize mtoto hospitali. No. I make sure wamekufa na akachukua video vizuri sana. Yaani ali make sure tu amewamaliza na akachukua tu video vizuri sana bila hata wasiwasi. Watu wangu. Hii dunia mimi sijui by the way tunaelekea wapi. Yaani mimi ninashangaa, mimi sijui by the way tunaenda wapi. Sijui tunaelekea wapi. Juu yani watu wamekuwa na uamuzi wa haraka katika maishani mwao. Yaani watu wamekuwa tu wanyama. Yaani saizi hata sijui wa mtu wa kuamini ni mgani. Kama mzazi mwenyewe unaweza chukua tu sumu uwe mtoto wako, wewe ubaki tu ukilandalanda. Do you think guys huyu mwanamke atawahi pata amani kwa hii dunia? Na yeye bado atarudi tu mbele za Mungu tu amuombe tu mtoto, asema nataka tu mtoto. Atarudi tu machoni mwa Mungu aseme tu bado anataka tu mtoto shwari. Yaani kuna vitu zingine zinafanyika mpaka mtu anabaki tu ukishangaa guys. Vitu zingine huwa zina happen unabaki tu ukijiuliza maswali. The same same person aliomba Mungu akambariki na watoto na Mungu akampa na roho safi, akambariki na watoto wawili, wa kike na wa kiume. At the end of the day umekuja umeua watoto wako tena na sumu. Ati kwa sababu mmekosana na baba yao. Yes, mmekosana na baba yao, lakini watoto wamekosea nini? Watoto wamekosea wapi? Au watoto wamekosea wapi shwari? Yaani sometimes tunapofanya vitu zingine wa mama, tafadhali please and please mfikirie mara ya pili.
Kama umesikia mwanaume amekuchokesha, just leave. Enda, anza life yako. Wachana mtoto wa wenyewe abaki kuliko kumuua. Unaua mtoto wa wenyewe kwa nini? Unaua mtoto wa wenyewe kwa nini? Na isitoshe, hao watoto wadogo, those angels, unaua wa nini? Unaua paka watoto wadogo. Surely, mimi hata sijaiona kitu kama hii guys. Mi hata sijui ni hasira gani kama hii inaweza nichika sasa nifanye kitu kama hiyo. Sijui kama ni kitu ya kawaida, mi hata sijui ni kitu gani yenye inaendelea ki guys. Juu sioni kama mtu mwenye ambao uko na senses zako zote unaweza fanya kitendo kama hiyo chenye huyu mwanamke amefanya. Mimi nichike mtoto wangu nimpee sumu. Alafu uone tu mtoto anahangaika, ana fight for her life. Alafu tena unarudi tena tu unachukua video, unachukua tena unapost kwa mtandao. Is that fair guys? Tunaelekea wapi watu wangu? Yaani mbona siku hizi tunachukulia tu kila kitu ni kawaida kwa maisha yetu? Oh my God. Hata kama nyinyi mko na ma issues zenu, hizo ni zenu, watoto mbaweke kando please. Na ni kitu gani yo guys yenye naweza fanya sasa ufikie paka kuwa mwingine? Ni kitu gani yenye huyu mwanaume alifanya paka huyu mwanamke aone tu amue paka na watoto wake? Guys, na mnajua sasa wote ni watenda dhambi. Maybe hata huyu mwanamke aliwahi fanya kitu mbaya zaidi hata kuliko yenye huyu mwanaume alifanya. Ai, yani wanawake ni kama siku hizi tumekuwa na uamuzi ya haraka, hatusikizi roho, yani tunafanya tu vitu tu bora tu tumefanya. Imagine innocent kids wamewawa.